Yes, bwana, nakusogezea story hii hapa kumuhusu Starboy Wizkid, moja ya wasanii ambao wana heshima kubwa sana kutokana na game yao ya muziki, jinsi ambavyo wameifanya kwa muda wote ambao wamekuwepo katika game. Wamefanya poa Afrika, wamefanya poa Nigeria, lakini sasa hivi anafanya poa nje ya mipaka ya Afrika kwa maana ya Europe, Middle East pamoja na United States. Hapa le plus one anaendelea kufanya poa kinoma noma. So Wizkid katika moja ya interviews ambazo amefanya hivi karibuni ameweka wazi juu ya mtizamo wake juu ya brand yake ambayo yeye anayo ama amejengea mpaka sasa hivi. Kama tunavyojua, Wizkid is all about Wizkid, au sio? Wizkid limekuwa jina kubwa ambalo linafanya poa na watu wengi wamekuwa wakivutiwa nalo kufanya nalo biashara, na of course muziki wake umeendelea ku attract watu wengi kutokana na brand ambayo ameijengea yeye Wizkid. So Wizkid alipoulizwa kuhusiana na swala zima la brand, yeye kwa upande wake amezungumzia brand hii kama ifuatavyo, ambapo anasema kwamba moja ya vitu ambavyo anaviheshimu sana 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 katika maisha yake ni brand Wizkid. Why? Anaiheshimu sana brand Wizkid kwa sababu kwanza kabisa ni kitu kikubwa sana, ni company kubwa sana ambayo au ni kampuni kubwa sana ambayo imemfanyia vitu vingi sana katika maisha yake, na of course yeye pia mwenyewe binafsi ambaye yeye mwenyewe ndio Wizkid, anaipa respect brand hiyo kutokana na kwamba ina vitu vingi sana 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 ambavyo watu kwa nje hawawezi wakavielewa, lakini yeye mwenyewe Wizkid anavielewa na kuviona. Why? Kwa sababu ya yale yote ambayo yametokea kutokana na brand yake hiyo ya Wizkid. Kama ambavyo tunajua, Wizkid bwana ana represent Africa, lakini pia Wizkid individually ana represent Nigeria, ana represent Lagos ambapo anatokea jiji la Lagos, lakini pia ana represent Surulere, sehemu ambayo anatokea mtaani kabisa ambako yeye anatokea. So why anaheshimu sana hii brand? Anaheshimu hii brand kwa sababu hii brand ina represent Surulere, ina represent Lagos, ina represent Nigeria, ina represent Africa, na ndio maana hata siku moja hajawahi kuwa na mchezo hata siku moja katika swala zima la brand Wizkid, kwa sababu Wizkid kwake ndo kila kitu, Wizkid kwake ndo maisha yake, na Wizkid ni kila kitu ambacho anakihitaji katika maisha yake. So ukubwa wa hii Wizkid ama hii brand Wizkid ndio anamfanya yeye kila siku aendelee kuona ni kwa jinsi gani ukubwa wa brand hii ni mzigo mkubwa sana kwake na ni deni kubwa sana kwake ambalo anahitaji kuilinda na kuhakikisha kwamba by any means halipotezi ile hadhi ama ile heshima ambayo anayo. Kama tunavyojua kibongo bongo tuna wasanii ambao wana brands kibao. Tuna Diamondplatnumz ni brand kubwa, tuna Alikiba ni brand kubwa, tuna Harmonize brand kubwa, sasa hivi wanakuja kina Marioo na kizazi chake na wenyewe pia ni brands kubwa. How to mention a few tu wale ambao ni A-list, lakini tuna brands kibao. So kwa upande wa Wizkid ambaye namzungumzia katika video hii ni moja ya brand ambayo imefanikiwa kwa outstand ama ime outshine brand nyingi sana za kutokea Afrika, na of course ukitaka kuwazungumzia sasa hivi icons wa music kutokea Afrika, nadhani katika wale watano Wizkid katika hiyo top 5 hawezi kukosa. Why? Kwa sababu ame outstand na ameonyesha yeye ni zaidi tu ya ule mwanamuziki ambao anaofanya. Na katika hii interview ambayo nakuelezea hapa ambayo amefanya kuzungumzia brand Wizkid, Wizkid ameweka wazi kwamba Wizkid sasa hivi sio musician tena, au sio, Wizkid sio musician tena, kwa maana ya kwamba yeye kwa sababu ametokea katika swala zima la muziki, kwa maana ya kwamba yeye ni mwanamuziki, hajataka kujifunga hapo. Sasa hivi Wizkid imekuwa ni brand kubwa kiasi kwamba Wizkid sio msanii tu. Wizkid ni brand ambayo anajihusisha na vitu vingi sana ambavyo vinazunguka maisha yake na maisha ya watu wengine wengi. For instance, tuzungumzie upande wa Wizkid kama biashara, au sio? Kwa sababu Wizkid amekuwa ni biashara kubwa na imekuwa ni brand kubwa. Sasa amekuwa akihusishwa na watu kadhaa ambao ama kampuni kadhaa ambao ni ya kimataifa ambao wanafanya nayo kazi. So hii inaweza ikatupa definition kwamba Wizkid ni mkubwa kiasi gani katika swala zima la kibrand. Wizkid anafanya kazi kama ambassador wa Pepsi Nigeria, au sio? Na sio tu Pepsi Nigeria, Pepsi duniani, sababu tumemwona akifanya featuring ya matangazo na ads ambazo zinaenda globally. So that means kwamba sio segmentation ya kusema labda ni let's say labda ni Pepsi ya Nigeria tu. Na hapa hayuko peke yake, yupo na Davido, lakini pia yupo na Burna Boy, lakini kwa upande wa Tanzania tunaye Diamond Platnumz. Yes, Wizkid pia ukiachana swala zima la kuwa brand ambassador ya vinywaji, Wizkid pia ni brand ambassador mkubwa sana wa fashion. Na Wizkid katika swala zima ambao analizingatia Wizkid basi ni muonekano, ambapo anazingatia sana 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 swala lake zima la kuvaa, na hii ni part tu ndogo ya brand ambayo inamfanya Wizkid tumuone brand ambayo iko na leo. Wizkid anafanya Anafanya kazi kama ambassador wa DND, wa DNG, kwa maana ya Dolce and Gabbana anafanya nao, lakini pia nishawahi kumuona kwenye runway akiwa amevaa mavazi ya Dolce and Gabbana, kitu ambacho ni nadra sana kuona wasanii wakifanya. So huu ina define ukubwa wa brand ya Wizkid ni ukubwa kiasi gani, na hii nakumbuka ilikuwa ni fashion week ya Milan, if I'm not mistaken, ilikuwa Italy. So tunaweza tukaona kwamba Wizkid ana ukubwa mkubwa sana katika swala zima la fashion, ukiacha upande wake wa muziki ambao ni individual. Lakini pia kuna issue nzima ya kampuni ya viatu ambao wanafanya nayo kazi ama kampuni ya mavazi kwa maana ya Nike. Hawa wanajihusisha sana swala zima la michezo pamoja na kicks na sneakers kama hizo, lakini kwa upande wa Wizkid, Wizkid amestand kwa kuwa ameonyesha ukubwa wake katika hili, ambapo yeye pia alilaunch ile line yake ya cloth line yake ya Starboy au sio, na akashirikiana na Nike. So ukubwa wa Wizkid unamfanya iendelee kuwa mkubwa siku hadi siku. So hapa Wizkid alikuwa anajaribu kutupa insight ya ukubwa wa brand yake ambavyo yeye anaiona, na of course ametuchanua na kutuonyesha kwamba ni kwa jinsi gani anaithamini na kuheshimu hii brand ambayo yeye ameijenga kwa muda wote huo na anaiheshimu kutokana na ukubwa iliyompa katika game ya muziki wake ambao anaofanya. Lakini pia Wizkid bwana hakuacha tu, hakuishia hapo, alisema kwamba katika vitu ambavyo anaviheshimu na kuvipa respect basi ni brand ya Wizkid, na ndio maana hata siku moja hatokaa afanye kitu chochote ambacho kinaweza kaichafua image hii. Ndio maana Wizkid hawezi kumkuta kwenye zile mbanga ambazo hazihusiani husiani, au sio? So that's it kuhusiana na swala zima la brand Wizkid. Kuhusiana na Wizkid nimekudondoshia hapa hapa kupitia The Highlands Creations East Africa, au sio? So endelea kwa karibu na sisi, like, subscribe hapo chini, comment hapo chini, tuendelee kwa pamoja, usahau kushare na marafiki, endelea kuenjoy. Mimi ni South Boy, thank you so much kwa kusikiliza hii. Peace out. Endelea kutazama video nyingi zinazopatikana hapa kuhusiana na swala zima la internet.